Vijana 60 kati ya 300 walioshinda maandiko ya mradi wa atamizi wa kuendeleza kilimo cha mnyororo wa thamani wa mbogamboga na matunda wanaotoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini watanufaika na zaidi ya shilingi milioni 434 zilizotolewa na shirika la Rikolto kupitia mradi wa Agriconnect unaofadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU.
Kulingana na Tweve, anasema kwamba mchakato wa kuwapata vijana hawa haukuwa wa kawaida, na hii ni kufuatia tu maandiko na mawasilisho waliokuwa wakiyatoa, lakini kupitia kwa wasimamizi ambao mradi ulikuwa ukiwatambua, nao pia waliweza kutoa vigezo vyao ambavyo vilizingatiwa. Lakini pamoja na yote hayo, vijana wenyewe wanasema kwamba wamejipanga kisaikolojia kwa kuwa mradi huu unafikia tamati, na wanaamini yote waliojifunza kwa takriban miaka 4 yatawasaidia kuendesha miradi hii ambayo kwa sasa wanaamini itawasaidia kwenye maisha yao. Shukuru Tweve anasema kwamba mchakato ulikuwa ni mkali ambao uliwahusisha vijana zaidi ya 1400, wakafikia 300, wakafikia 113, wakafikia vijana 82 na hatimaye 60 ndio wameonekana kuwa washindi wa mchakato huu.
Kwanza tulikuwa na vijana takriban 1400 ambao waliweza kuomba kuweza kushiriki kwenye shindano la kushiriki kwenye programu ya vijana upande wa mradi huu wa Agriconnect. Na baada ya hapo tulipitisha mchujo kwa kuweza kuangalia vijana ambao walionyesha kuwa na mawazo ambao ni bunifu ambao yanaenda kutatua moja ya changamoto kwenye minyororo ya thamani ya mazao ya mboga mboga na matunda. Kutoka hapo tukapata vijana 300 ambao tuliwachukua kwenye mafunzo ya darasani na vitendo.
Lakini pamoja na yote hayo, vijana wenyewe wanasema kwamba wamejipanga kisaikolojia kwa kuwa mradi huu unafikia tamati, na wanaamini yote waliojifunza kwa takriban miaka 4 yatawasaidia kuendesha miradi hii ambayo kwa sasa wanaamini itawasaidia kwenye maisha yao.
Mradi huu ni sehemu ya mradi mkubwa wa BBT, Building Better Tomorrow Program, ambapo kwa pamoja tunatekeleza mradi huu. Kwa leo hii tunashuhudia kwa ujumla takribani milioni 400 zinaenda kugawiwa kwa vijana hawa.
Tuna bidhaa za lishe ambayo ni unga lishe, tuna siagi ya karanga pamoja na Rosella powder, ambazo hizi ni bidhaa ambazo mama mtoto akizitumia au mama akizitumia anapata virutubisho vya lishe bora kutoka kwenye hizi bidhaa zetu.
Cha kwanza nimeshajiandaa kisaikolojia. Cha pili, hawa watu mimi wakunikuta tu barabarani, walinikuta nafanya kazi hii. Kwa hiyo akaona huyu nikimboost mimi mtu mmoja, kuna watu nyuma wengi huku ambao wananitegemea mimi, ambao ni vijana ambao bado hawajapata ajira.
Kukamilika kwa mradi huu kunatoa fursa kwa vijana hawa kuanza maisha mapya baada ya kufanya kazi yao kwa muda wa takriban miaka 4. Hatimaye leo hii wapo vijana watakaoondoka na shilingi milioni 9, milioni 6, milioni 4 na milioni 2. Na hawa ni kufuatia tu uamuzi wa majaji ambao watatoa uamuzi huo mara baada ya vijana hawa kuwasilisha maandiko ya miradi yao. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.